Order, order, order.
Sawa. Wanabunge power. Mimi nataka kuwa very brief. I think tutazunguka, tunazunguka, tunazunguka sana. At the end of the day, kwa sababu nimejua whether it is the IG who is responsible, whether it is the deputy IG who is responsible, ama wale polisi wako pale. I believe that hizo posts ambayo deputy IG na IG wameshikilia, the president has an influence to make sure amekaa kwa hiyo kiti. And therefore, if the president has an influence to make sure those people wanaserve kwa hizo viti, the same influence ambayo ako nayo kuhakikisha wanaweza kaa hapo should be the same influence ako nayo kuhakikisha hawa watu wanaweza toka hapo haraka sana. Therefore, we are heading towards a political, kuna political competition inakuja kali sana. The president must know that what will determine whether he's going back or not ni vitu kama hizi. Humanity ama human rights is something that we cannot joke around with.
Exactly.
I come from Luo Nyanza. I had started looking at the president na njia ingine tofauti. I did not vote for him, lakini based on the development agenda kidogo kidogo nilikuwa naona anaguza huko, kuna vile nilikuwa nimeanza kumwangalia. But when I see such kind of things happening, my question is, barabara hata kama atajenga, nyumba hata kama zitajengwa ngapi, if I cannot be safe as a Kenyan, kama nitauawa vile wengine wanauawa hivi, then there is no way that you can bring us the development agenda without protecting our lives. So protection of our lives ndio inakuja kwanza, then development agenda inakuja baadaye. Otherwise, every other thing plus your budget inaenda kusomwa kesho is nonsense if we cannot protect the life of Kenyans. Therefore, mimi naomba Mr. President, please, you have the influence to make sure that this thing can work. Hii IPOA tunaambiwa ni useless, it cannot work.
Hiyo bodi iende yote.
Hiyo haiwezi kafanya kazi kwa hawa because I believe that huyo IG and the deputy ni wakubwa kushinda ule mtu amekaa pale kwa IPOA. And therefore there is no way IPOA wataweza kutupatia ile nini mzuri. Therefore, I'm pleading with the president, can you crack the whip? When you crack the whip on such kind of matters, ndio watu kama sisi tunaweza kaa na 2027 tuseme hapana, tuliona alifanya 1 2 3 ambapo wakati ambapo tulikuwa tunamhitaji. Kwa hivyo to me, the buck stops with the president.
Exactly.
Thank you very much.
Viva, viva!
Asante sana, Mr. Speaker. And na nitakuwa very brief. My name is Atondo Lasinia. Democracy and the rule of law is like gold. Ni kama dhahabu. You can compare it with your private parts. Once you lose your private parts, wewe kwisha. Kama wewe ulikuwa mwanaume, mambo yako imei. So demokrasia na haki za kibinadamu ndio msingi wa taifa lolote. Na Mheshimiwa Spika, mimi nimesikiza Bunge la Mwananchi kutoka kitambo sana. And it's high time sisi kama wanaume, sisi kama wananchi wa Kenya, we also take part in the formulation of the constitution and its amendment. Kwenye katiba kuna njia tatu ambazo unaweza tumia kubadilisha sheria. The first one is through the parliament, kupitia wabunge ambao sisi tumewachagua. Ya pili is through a referendum. Wakati ambapo kuna referendum, IEBC ina formulate what we call a referendum question. So they will ask a question to you, then you can say yes or no. The third one is through a popular initiative. Kama mnaweza kumbuka wakati wa BBI ilikuwa introduced through a popular initiative. But koti ilikataa kwa sababu popular initiative inafaa itoke kwa wananchi kama nyinyi, kama hapa Bunge la Mwananchi. Ndiposa Mheshimiwa Spika, nasema siku ya leo, IPOA is a toothless dog. IPOA is a toothless dog because we don't have laws, proper laws that are governing IPOA. The Independent Police and Oversight Authority, it was established through an act of parliament. Wewe unajua yule askari wa IPOA hawezi akakuja akashika askari mwenye amefanya makosa, kwa sababu hakuna sheria ambayo inalinda Ule askari ambaye ako kwa IPOA. That's why inasema, well, Speaker, sisi kama Bunge la Mwananchi, I am very ready we initiate a popular initiative to create independent policing commission, not authority. Na hiyo commission iweke kwenye katiba yetu ya Kenya, it receive proper funding. By the way, do you know that we only have one forensic laboratory? Na hiyo laboratory ambayo inasimamiwa na DCI. Wewe polisi akikushoot, the research ambayo itafanya investigation inaitwa, it's a scientific research ambapo watafanya ballistic analysis, na hiyo laboratory inaitwa forensic laboratory iko na DCI, IPOA hawana. So how do we expect we as Kenyans IPOA to do proper investigations so that they can submit the file to DPP and DPP to recommend charges? IPOA hawezi kupeleka kotini. IPOA yeye anafanya tu uchunguzi then anapelekea DPP. It's DPP now to recommend. That's why I'm saying, Mheshimiwa Speaker, that we as Bunge la Mwananchi, we need to initiate a constitutional change. Hii IPOA ipewe nguvu, IPOA ipewe rasilimali, ipewe pesa, wapewe hata na bunduki, so that wakati ambapo shida inatokea, they can face the police with boldness. You know, they are weak. They are weak because yeye tu kazi ya askari, yule askari wa IPOA anakuja tu kufanya investigation, hawezi akamshika yule mwingine. We need proper laws that will help IPOA to be functional. And let me tell you, this democracy that we are in, a police cannot function with IPOA. Wale ambao wanasema IPOA iende, it's very wrong. Let us do some rational thinking, kwa sababu demokrasia yetu ina grow kila siku. Hawa polisi lazima wakuwe na body ya kuwa oversight. Ile makosa ambayo inafanyika ni kwamba IPOA is not well funded, IPOA doesn't have correct laws ambazo zinaweza kusaidia. Kwa hivyo mambo inabadilika. Pia sisi kama Bunge la Mwananchi ni wakati tubadilike. Let us initiate a constitutional change that italeta independent police and oversight commission ikuwe kwenye katiba. Asanteni sana.
From tomorrow, from tomorrow.
Wewe, viva!
That one is taken to nini? We'll take that into action. 1 minute then nani akuje. 1 minute.
One minute. Comrade Power.
Power.
Kwa majina naitwa Patrick Okumu. Hata mimi nikisimama
Sauti kidogo.
hapa na condemn hicho kitendo kilifanyika jana, si kitendo cha kufurahisha. Unajua life ya mtu si kama mtu, si kama mnyama, lakini nimekuja kuona Kenya binadamu tumekuwa kama sasa wanyama. Na wacha niseme hii government ya William Samoei Ruto, huwezi zima moto kwa kutumia mafuta. Kitu yenye anajaribu kusema anazima moto akitumia mafuta. Wacha azime moto akitumia maji, kwa sababu huwezi niambie sasa ukitumia slogan kama hiyo ya kushika vijana na kuuliwa ovyo ovyo, eti sasa ndio kuna wengine wataogopa. Kila mtu tunajua kwa hii duniani atakufa. Hata wale wamefanya hicho kitendo watakufa. Wale wamechapa ule kijana wako wakamuua, mapua yao itaangalia juu, imeangalia chini. Alafu nakuja hapa Central. Ni kitu gani kiko Central hapa ndani ya cell ile mtu anapewa na anakuwa wazimu, anaanza kujikonganisha mpaka anakufa. It is so painful. Si mzuri. Sisi hatuwezi kufurahia tuchague government ile inatuua. Sasa hata mimi nimeogopa jirani yangu akishikwa, by the way, hata mimi naweza kataa hata niende na yeye. Sasa hii neighbor wangu akishikwa nitakataa asiende kwa sababu hayuko safe. Hebu imagine familia ya huyo kijana wakikuja kuchukua yule kijana, baba yake alijua kijana ako kwa mikono ya serikali, ako safe. Kukuja kijana anapatikana Central amekufa, wanasema amejikonganisha akakufa. Surely. Tena ni na madharau. Kitu ingine na ya mwisho, hii broad based government ile tulikuwa tunaambiwa ilikuwa ipunguze vitu kama hizi ama ilikuwa iongeze? Kwa sababu hakuna haja utuambie serikali inaenda vibaya, umeungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto ikuwe mzuri, tena unaungana naye ndio inakuwa wasi. Hao watu wa corporate based government watuambie hii mambo yao ita stop when, ama ni kitu yenye walikuwa wanaenda kusign Ndio sasa ikue wazi kuliko sasa vile ilikuwa. Ni hayo tu, Mr. Speaker.
Thank you very much.